Ni dhahiri shaili kwamba tukio kubwa sasa hivi ambalo linatupiwa macho na watu wengi sana ni tukio la ajali ya kuanguka kwa jengo la ghorofa takribani tatu mtaa wa Kongo pale Kariakoo. Tumeona serikali na vyombo vyake wamefanya jitihada kubwa sana, though kuna kundi la watu ambalo bado linabeza jitihada za serikali ku kile ambacho wanakifanya na kusema kwamba kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho watu hawakukitarajia na walitarajia maisha ya watu yangezingatiwa kwa hali ya juu na wangeokolewa kwa haraka zaidi kuliko namna ilivyokuwa inafanyika. Tumeona vikosi mbalimbali vikiwasili tangia jana, watu mbalimbali mashuhuri wakiwasili eneo la ajali, na mpaka sasa hivi inasemekana kwamba ni watu 77 ambao tayari wamekwisha kuokolewa kule kwenye lile jengo, ambao walikuwa wamekwama kwenye lile jengo na wametolewa. Hii ni taarifa ambayo mimi nimeipata jioni hii kwamba watu 77 wameokolewa, lakini kuna watu mbalimbali ambao tangia jana walikuwa wamekwama kule ndani na baadhi yao wakawa wanatuma jumbe za kukata tamaa. Wengi walikuwa wanaonyesha wamekata tamaa kutokana na kuchukua muda mrefu kukwama kule chini, na wakiona kwamba uwezekano wa kufikiwa pengine wakiwa hai ulikuwa hamna. Hivyo wengi walikuwa wanatuma ujumbe kama wamekata tamaa na wakawa wanaziaga familia zao, lakini kwa bahati nzuri na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wengi wao wamefanikiwa kutoka na wengi wamethibitisha kwamba wametolewa kwenye yale mashimo ambayo walikuwa wamenasa kule chini. Ukiachana na hilo, bado kuna watu ambao wamenasa kule chini. Bado kuna watu ambao wamenasa kule chini, lakini kuna vile vile bado kuna watu ambao kiukweli wamekata sana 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 tamaa, ukizingatia kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea, kama mtu amenasa kule chini tangia jana jengo liporomoke, manake ana zaidi ya masaa 24, anakwenda kutimiza maybe masaa 30 au 30 na kadhaa hivi mpaka sasa hivi. So you can just imagine mtu anatimiza masaa 30 na kitu, hajanywa maji, hajala kitu chochote, hewa anaipata kwa shida. Na kwa wale ambao mnajua mazingira ya Kariakoo au mshawahi kuingia kwenye floor za underground kule Kariakoo, kiukweli ni sehemu ambayo vile vile tu kulivyo, umeme huwa ukizima ukikata, umeme ukikata kule chini, kiukweli ni sehemu ambayo ina joto kali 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 kweli kweli. Na kiasi kile cha joto ni wakati ambao hamna ajali yoyote, hamna kitu chochote ambacho kimeziba, ni umeme tu umekata, yani zile feni zimezima nini na nini, kunakuwa na joto kiasi kile. Sasa you can imagine mtu ambaye sasa hivi amefunikwa na kifusi kingi kweli kweli, anakosa hewa, anakosa kila kitu, hamna umeme, hamna kitu chochote, hamna feni, na ana masaa pengine zaidi ya 30 akiwa amekwama kule ndani. Unaweza uka imagine mwenyewe hali yake inakuwaje. Lakini kuna ujumbe ambao umetumwa dakika kadhaa zilizopita, ni ujumbe ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ujumbe huu pia inasemekana ni wa mtu ambaye yuko kule chini, na huu ujumbe bwana huyu amemtumia kaka yake, na alikuwa anaonyesha kwamba yeye kwa upande wake bwana anaonyesha amekata tamaa kutokana na kuchukua muda mrefu sana kule chini, na simu yake ilikuwa inazima, na pia anaona anakosa hewa kabisa kabisa. Huu hapa ni ujumbe, nitakusomea ujumbe ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kaka wa mtu huyu kusambaza baada ya kupokea kutoka kwa mdogo wake. Anasema kwamba mimi ni mdogo wako Halima mwenye namba 0619295265. Simu yangu imezima, hii ya mwenzangu niliye nayo ina asilimia 12. Na kuombea maisha mema kaka yangu, nisamee nilipokukosea, najua hilo kuwa nina makosa, nisamee kwa maana mwisho wangu umefika. Hali yangu ni mbaya huku chini na hema kwa shida. Wenzangu wawili wamezimia toka jana na sijui kama wapo hai. Naomba uwalee watoto wangu kaka yangu, sababu baba yao alishawatelekeza na hilo analijua. Mumuombe sana Mungu. Mungu ni mkali mno na nafariki nikiwa najiona hivi hivi bila msaada. Najua umetoka kuzika, jiandae kwa msiba mwingine kaka yangu.
Mkanizike alipolala mama yangu mzazi, nitakutana naye huko huko. Msiwanyanyase watoto wangu, sijafa kwa kupenda, ni mapenzi ya Mungu tu. Benki nina hela kiasi, utaenda kuzitoa, kadi ipo chumbani chini ya begi langu la nguo. Namba ya siri imezibwa kidogo hapo, lakini akaaga kwa kusema kwaheri kaka yangu, tutaonana kwa wakati mwingine, Mungu unipokee. Lakini ni ujumbe wa kusikitisha sana, na hapa chini anaonyesha kaka yake amejibu kwamba anampa moyo kwamba mdogo wangu usiseme hivyo, kwa uwezo wa Mungu utatolewa ukiwa hai. Huo ni ujumbe ambao umeenea sana kwenye mitandao ya kijamii jioni hii ambao kaka mtu amepokea, na hili linathibitisha kwamba bado kuna watu ambao wamekwama, lakini pia kuna watu ambao wamekwama kule chini na wamepoteza fahamu mpaka sasa, haijulikani kama wapo hai au ni wamezimia tu au wamekufa, si ndio bwana? Yes. So huo ni ujumbe, na timu bado zinaendelea kufanya uokozi kwenye haya maeneo. Nimeona sasa hivi kuna watu ambao wamekuja ni raia wa nje, lakini pia zimeletwa kreni mbalimbali ambazo zimeanza kuondoa layer za juu za lile jengo, ikiwemo mabati na zile layer za juu, ili wapate urahisi wa kuwafikia watu ambao wamekwama kule chini, si ndio bwana? Yes. Na kana mimi hapa nitaendelea kukupa update ya chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, lakini pia unaweza ukachia comment yako chini ya video hii.